Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kama huna hirizi kwenye kwapa, inua mikono yako, mpigie Yesu makofi. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 20 na mstari ule wa 11 nitasoma. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika hivyo vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Jioni ya leo ninazo habari njema juu ya maisha yako. Ningeshauri utulie vizuri, wala usiyumbeyumbe. Usikilize maneno haya ya unabii juu ya uso wa dunia kwa wanadamu wote walioko duniani. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Maandiko haya yanazungumzia habari ya Mungu mwenye nguvu, habari za mamlaka ya Mungu iliyo kubwa. Duniani kuna watu wana mamlaka. Wabunge wana mamlaka zao, wakuu wa mikoa wana mamlaka zao, wakuu wa wilaya wana mamlaka zao, maraisi wana mamlaka zao. Ndio maana nikasema Biblia haisemi Yesu ni rais, kwa sababu rais cheo chake ni kidogo. Kwanza kinahusu nchi moja ile ile anayoiongoza. Rais wa Kenya hawezi kuwa na mamlaka katika nchi yetu ya Tanzania. Rais wa Tanzania hawezi kuwa na mamlaka katika nchi ya Uganda. Rais wa Marekani hawezi kuwa na mamlaka katika nchi ya Uingereza. Rais wa Ufaransa hawezi kuwa na mamlaka katika nchi ya China. Kwa hiyo rais ni mtu mdogo ambaye hawezi kulingana na Yesu. Yesu ni mfalme wa falme, ana mamlaka juu ya mbingu na juu ya dunia na hata kuzimu. Yeye ni mfalme wa falme, ni Bwana wa mabwana, anayo mamlaka, amekalia kiti cha enzi kikubwa. Hakuna mwenye mamlaka kama Yesu. Ndiyo maana asiwepo mtu kukudanganya eti Yesu sio Mungu, usije ukadanganyika. Yesu ana mamlaka mbinguni na duniani. Neno la Mungu linasema, nikakiona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Anaposema cheupe, maana yake ni kwamba mamlaka ya Mungu ni ya haki, hukumu ya Mungu ni ya haki. Mungu atawahukumu wanadamu wote kwa haki sawa. Kama uliiba utahukumiwa kwa haki sawa. Kama ulikuwa mchawi utahukumiwa kwa haki sawa. Utabeba ulichopanda, kila ulichopanda ndicho utakachovuna. Kama ni muongo utavuna uongo, kama mzinzi utavuna uzinzi. Dada yangu, unafanya kazi kwa mkuu wa mkoa na kushauri uokoke. Mkuu wa mkoa sio Yesu. Mama yangu, unafanya Mambo yamekunyokea, unavaa viwalo mpaka wadada wenzako wanashangaa. Sikiliza, okoka, kuna siku utavaa sanda.
Jehanamu inakuita. Babu yangu, babu yangu na bibi yangu, unanielewa ninachokihubiri? Muda wako ndio huo, okoka. Yesu anakupenda, usimalize maisha yako vibaya. Niseme nisiseme? Nidondoshe nisidondoshe? Niachilie wingu nisiachilie? Nishuke nisishuke? Simama juu pale ulipo. Ili uokoke. Dunia hii haina mwenyewe. Waliokuwa nayo, waliojiita wenyewe, leo hawapo. Walikuwepo kina Michael Jackson, walikuwa wanacheza miziki ya pop, lakini walizikwa, wanasubiri hukumu. Walikuwepo kina Kanumba, waigizaji wa Bongo Movie, waliteka soko la Afrika, lakini leo hawapo. Walikuwepo kina Kingi Majuto, waliochekesha Tanzania nzima, leo hawapo. Walikuwepo kina Shalo Milionea, leo hawapo. Walikuwepo kina Henry Ford, waliotengeneza gari Marekani kawapenda, leo hawapo. Kumbuka na wewe kuna siku moja utakuwa haupo. Kuna siku moja picha zako watu wataweka X kwamba hayupo tena. Kuna siku moja watu watajua haupo, watakusahau. Usije ukaangukia kwenye mzigo wa jehanamu ya moto, ziwa la moto la milele na milele. Unasema natamani kuokoka, nyosha mkono juu. Nataka niombe na mama yule na baba yule anayesema leo natamani kuokoka, sirudi nyumbani bila wokovu. Nyosha mkono juu. Asante sana dada yangu, usione aibu, nyosha vizuri, nyosha vizuri kumwaibisha shetani. Shetani kazi yake anataka watu waone aibu ili waende naye motoni. Watoto wa Mwalukulwa, nisaidieni kuwasogeza watu hawa mbele.
Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Naweka mama huyu mikononi mwako, naweka dada huyu mikononi mwako. Pokea uzima
ndani yako
in the name of Jesus.
Hebu sogea mbele kidogo.
Pokea neema ya maisha yako, pokea ushindi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, pokea uzima, toka the mighty name of Jesus Christ. Toka, toka pepo, toka, toka, lipuka, toka.
Mlete kwanza hapa kabla hajaenda mbali. Huyu mtu ana vifungo fulani fulani.
Kwa jina la Yesu, pepo iliyekamata kichwa, pepo iliyekamata tumbo, unashindwa na kulaani milele katika madhabahu ya Bwana. Funguka
kwa moto wa Bwana.
Mighty name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Pokea uzima ndani yako kuanzia leo. Mungu akusaidie.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu akusaidie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Pokea uzima ndani yako.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu akusaidie.
Achia mwili wake kwa jina. Haya, achia. Achia mwili wake.
Kwa jina la Yesu.
Haya, achia. Achia.
Toka ndani ya mtu huyu. Toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Toka ndani yako kwa jina la Yesu. Huna nafasi ndani ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu. Toka tumboni, toka kichwani, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu akusaidie leo kufungue. Mungu aponye maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu afungue maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu aguse maisha yako. Pokea ushindi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuguse maisha.
In the mighty name of Jesus Christ. Pokea uzima ndani yako.
Inavunja
Mungu akusaidie katika jina la Yesu.
Katika
Mighty name of Jesus Christ.
Pokea uponyaji.
Mungu akusaidie.
Hewa baraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima binti kwa jina la Yesu.
Funguliwa kwa jina la Yesu.
Mapepo toka ndani yake kwa jina la Yesu.
Mamlaka zote
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, mtie nguvu bibi yangu, mwezeshe bibi yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.